GB64. Mchezo dhidi ya CS Constantine. Wanasimba mnakwenda kushuhudia timu yenu ikicheza bila mashabiki. Hakuna effect yoyote kwenye matokeo katika mchezo huu GB?
Effect hakuna, kwa sababu tulishawahi kucheza hivi. Tulishawahi kucheza na Elmerek ya Sudan hapa bila mashabiki, wakachezea chuma tatu. Na hata kule kwao tulicheza bila mashabiki, sawa eh? Umeelewa bwana eh? Na hata wale Fraction tulicheza bila mashabiki, tukawafunga pale pale nyumbani kwao. Kwa Simba sisi tumefanya nini? Hivyo vitu tumeshavizoea. Kipindi cha corona tulikuwa tunaenda tunacheza away bila mashabiki. Mechi na ASEC ile Benini tulienda kucheza bila mashabiki. Kwa sisi, yani wachezaji wetu wako katika hali zozote, wana uwezo wa kufanya kucheza. Tena itakuwa it's better for us kwa sababu wachezaji wetu kwanza wengi wadogo wametoka kwenye vilabu vidogo ambavyo havina mashabiki wengi. Inawezekana mashabiki wakiwa wengi ndio maana unakuta Jincha zao anashindwa kufanya yake. Lakini siku ile umeona maamuzi aliyoyatoa kwa sababu mashabiki walikuwa wachache, tempa imetulia, kafanya vitu vya ajabu. Kwa hata hii nina uhakika watacheza sasa kulingana ni watajitwist, wataashumu kama wako kwenye vilabu vyao vyenye mashabiki wachache. Watafanya vizuri, si hatuna shaka, kwa sababu kwanza hatuna cha kupoteza. Kufuzu tushafuzu, ila tunachohitaji ni pointi tatu ili tuweze kufanya nini? Tuweze kuongoza kundi. Kwa hiyo huyu atachezea tu.
Wanasimba wanasema ni mechi ya kukaa kileleni. Wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji ushindi ili kuweza kukaa pale. Kuna watu ambao hawajui GB64 kwamba faida za kumaliza ukiongoza kundi. Unaweza ukawajulisha kidogo baadhi ya
Simba lazima hii mechi tushinde. Lazima hii mechi tushinde. Umeelewa bwana, ili tuweze kukaa wapi? Kileleni. Kwa sababu jamaa ana pointi 12, tukisuluhu ina maana yeye ndo atakuwa nini? Wa kwanza si wa pili. Faida ya kukaa kileleni, yani kuongoza kundi, kwanza unaanzia away. Si unakuja kumalizia wapi? Sasa ukianzia away wewe unaenda kule unakaba, una defense, unapata sare au unaweza ukapata matokeo. Ukirudi nyumbani unakuja kuimaliza nini? Mechi. Umeelewa? Alafu faida vile vile za kuwa leader of the group. Vile vile unaenda kucheza na mtu aliyoshika nafasi ya pili. Na most of them mara nyingi wanakuaga ni weak team. Umeelewa eh? Ni weak team. Ingawa sometime kwenye klabu bingwa tofauti na shirikisho. Klabu bingwa unaweza ukamkuta mtu alishika nafasi ya pili kwa sababu National ashashika nafasi ya pili karibuni misimu mitatu. Anashika nafasi ya pili, alafu wewe ndo unakutana naye. Kwa hiyo inawezekana kwa bahati mbaya. Hata ASEC alivyoongoza kundi alikuja kukumbana na Kimbembe. Akakutana na Experience de Tunis. Umeelewa bwana? Kwa hiyo inategemea. Sawa eh? Lakini kwenye shirikisho huku mara nyingi vitimu vidogo vidogo hivi ndio vinakuwa vingi vinashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili. Kwa hiyo unakuwa na advantage hiyo kwamba unakutana na weak team, vile vile unaenda kuanzia nini? Away. Sasa ukikutana na timu ndogo alafu unaenda kuanzia away, unafikiri kinachotokea ni nini? Si umeelewa?
Sawa sawa. Kwa GB64 faidika na GB64 kama wanavyosema, mnyama anapata ushindi wa goli ngapi?
Hii kuanzia chuma mbili.
2-0.
Na inawezekana Mpanzu akaanzia kufungua account kuanzia hapo.
Akaanzia kufungua kwenye kimataifa.
Account kimataifa.
Nasikia sauti huko bwana, unampenda sana Mpanzu.
Mpanzu ni swaiba wangu. Sababu nimemlilia Mpanzu, nimewalilia viongozi mpaka wamemleta Mpanzu. Dirisha limefungwa, mimi nalia na Mpanzu.
Hivi sipati picha siku akifunga bwana.
Da, siku hiyo mwanangu nitanunua kuku mzima. Chips mayai na kuku mzima nakula peke yangu.
Kuku mzima GB64 unamaliza?
Nakwambia nakula peke yangu nammaliza, ni siku Mpanzu akitia chuma.
Kabisa. Una hamu naye sana mwamba.
Na mnaye sana afunge na atafunga, na akishaanza kufunga tu ujue basi zinamiminika.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana, wenzako vipi bwana nao wanaelekea kwenye mechi Jumamosi dhidi ya Waarabu hawa. Anaweza akapata ushindi pia?
Na imechi sare. Faidika na GB 64.
MC Ali.
Mechi sare.
Kwa maana kwamba sare Young Africans anaishia hapa hapa.
Anaishia hapa hapa mechi sare.
GB64 kwa nini? Young Africans wanakuambia wao wanakuambia gusa achia twende robo finali.
Si unajua nakwambiaje, gusa achia twende nyumbani. Umeelewa? Gusa achia turudi nyumbani.
Sio gusa achia twende robo finali.
Bwana, wale jamaa wamekuja kwa mimi, kinachonitisha, unajua ugumu wa mechi unatokea wapi? Ukishalumwa na nyoka huwa mara nyingi hata kijani kikikugusa unafanyaje? Unashtuka. Kama Yanga mwaka jana asingeitoa timu ya Algeria, mimi ningekwambia kwamba Yanga ana uwezo wa kufanya nini wa kumfunga huyu. Si umeelewa? Tatizo Yanga amemfunga Belouizdad. Belouizdad yuko ndani ya ligi yani ni Algeria. Kwa hiyo hii mechi ya nchi kwamba wa Algeria je, watakubali kwamba misimu miwili mfululizo timu zao zinatolewa na timu moja?
Haya mapambano ya nchi ujue.
Sawa sawa.
Umeelewa? Haya mapambano ya timu za Algeria na nani na Young Africans. Kwamba wao sasa wakubali kwamba da sisi ni jamvi la nini? La wageni. Si umeelewa? Kwa nani? Kwa Young Africans. Na ni misimu mitatu mfululizo Yanga anakutana na hizi scenario za nini za hawa jamaa. Kwa hiyo hawa wana mechi mbili za kuangalia. Wana mechi ya Belouizdad katika kuangalia. Umeelewa? Kwamba wenzetu walifungwaje? Unaona ujio wao, ujio kwanza wamekuja tofauti. Belouizdad alikuja akajiachia, akapelekwa magari, akapelekwa hotelini, akapelekwa, yani akaja na game fair, akajisahau, akawa shampiga chuma tatu, hana uwezo wa kutufunga chuma ngapi? Chuma tatu. Kwa hiyo huyu sasa kashastuka, kumbe huyu ana uwezo wa kumfunga Belouizdad goli tatu, kashamfunga goli nne. Basi hata sisi hizi mbili anaweza akafanya nini? Kwa sababu huyu anatakiwa afungwe goli ngapi? Ushindi wa aina yoyote, si ndio? Kwa hiyo huyu moja kwa moja anakuja yeye na tahadhari kubwa. Bora ingekuwa aggregate ya goli ngapi? Anatakiwa goli tatu. Angerelax akasema hawezi kutufunga goli tatu, tuta defense hapa, goli la tuta defense. Lakini anatakiwa defense kwa, yani from the starting point anatakiwa defense. Ina maana Yanga haruhusiwi kufunga hata goli. Umeona sasa ugumu wake? Belouizdad wao walivyokuja, walikuja tuna goli tatu. Yaani amekuja na mtaji mkubwa. Si unajua mtu kishakuja na mtaji mkubwa, hata hoteli, mfano umeenda kwenye biashara, labda mkoani au nchi za nje. Kama una mtaji mkubwa unajiamini, utatakuwa hoteli nzuri, utafanya nini? Unajua hela sinayo. Lakini kama umetoka na kamtaji kako kadogo, unaweza ukalala hata kwenye gari, hata stendi au sokoni hapo hapo, ili uweze kununua mahitaji yako uondoke. Sasa Belouizdad alikuwa na mtaji mkubwa, ni sawa sawa na mfanyabiashara alikuwa na mtaji mkubwa. Kwa hiyo moja kwa moja alijiamini kwamba pesa ninayo, nina uwezo wa kufanya chochote ndani ya ardhi ya Tanzania. Hata watufanye nini, hawana uwezo wa kutufunga goli nne. Unaona sasa? Ndio maana Yanga akamfunga Belouizdad kirahisi. Kwa alipofungwa goli la kwanza tu, akasema goli bado mbili. Kafungwa goli la pili, bado mbili. Kafungwa goli la kwanza akasema bado ngapi? Tatu. Kafungwa goli la pili, bado mbili. Unaona, wakafunguka nao watafute goli, wanapigwa chuma tatu. Walipopigwa chuma tatu tu wanastuka, wanarudi ku defense. Wanarudi ku defense, Yanga anakuja anapata goli la ngapi? Unaona sasa? Na wao wakafunguka wakatafute goli. Biashara imefanya nini? Si umeelewa? Kwa hiyo walipofungwa goli la tatu tu wakasema ngoja na sisi tukatafute. Kitendo cha kufunguka tu ndio biashara ikaisha, wanafungwa goli la nne. Lakini hao wanakuja, yani wanaanzia nyuma. Kwamba tayari Yanga haruhusiwi kupata hata goli. Ina maana Yanga asipate goli. Au sisi tutangulie kupata goli. Umeona hizi scenario mbili tofauti. Kwa hiyo yule alikuja na mtaji mkubwa, ndio maana akajiamini akafungwa kirahisi. Huyu amekuja na mtaji mdogo. Umeelewa? Yaani mtaji wake ni mdogo, hata akifungwa kigoli kimoja yeye nje. Kwa hiyo ina maana anazuia goli moja. Yule alikuwa anazuia magoli manne. Huyu anazuia goli moja. Umeona si watu wa mpira. Kwa hiyo hizi timu mbili tofauti. Yaani yule ambaye anazuia goli nne, huyu ambaye anazuia goli moja, anazuia goli moja ni anakuwa na defense mbaya kuliko yule anayezuia goli nne. Goli nne defense inajisahau, goli nne nyingi anaachia la kwanza, la pili, umeelewa? Lakini huyu yeye anaanzia nyuma, anatakiwa azuie hata goli moja lisiingie. Unaona mziki wake? Kwa ndio ugumu wa hii nini? Hii mechi. Ndio maana nakwambia hii mechi wakifanya masiala Yanga inawezekana ikawa sare au wakapoteza wao, kwa sababu Yanga lazima afunguke. Na Mwarabu ni mbaya kwenye counter attack na faulo. Kwa sababu counter attack mwisho wa siku utakamata jezi kama mechi ya Azam na nani? Azam na Yanga. Yanga wamekwenda wote wamepigwa counter attack, kabidi amkamate nani? Amkamate Saaduni jezi, aende naye chini baka. Imefunikwa sio? Na umeme juu. Sasa ndio kitakachotokea. Kwa sababu Yanga watakwenda wote, kwa sababu mashambulizi ya Yanga huwa yanaanzia nyuma, wote wanakwenda mabeki, Jobu nani? Umeelewa? Sasa ile ndio inakuwa na hatari kwao.
GBC nataka tumalize na hili hapa bwana. Young Africans wamemsajili Jonathan, lakini pia wametangaza rasmi kuachana na John Otos Baleke. Hili umelizungumzia, unalichukuliaje bwana?
Baleke wameachana naye, lakini kama kuna scenario za kulikuwa na ujanja ujanja unataka kufanyika kwenye sajili zao. Sawa eh? Kwa sababu Baleke nafasi kwanza alikuwa hapati sana, tofauti na Dube alivyokuwa anapata nafasi. Mimi naamini Baleke kama angekuwa anacheza kama anavyocheza Dube saizi angekuwa na goli hata 7 au 8. Lakini kuna matatizo naona kwenye masuala yao ya kifinance. Inawezekana kwenye registration yao hazikuwa sahihi.
Ndio maana unakuta yule bwana sasa katika kudai vyake na nini kaonekana kama jau. Sawa bwana. Lakini huyu mwamba anayekuja mimi sijamfuatilia sana, lakini nadhani anatokea Kongo, si ndio?
Mkongo huyu.
Ni Mkongo. Labda wanabahatisha wanataka wapate kama Mayele, lakini watakesha sana.
Watakesha.
Kumpata striker kama design ya Mayele ni ngumu. Kwanza huyu umri wake kidogo umesogea sogea huyu. Umeelewa eh? Umri wake umesogea sogea.
Huyu anaitwa Ikangalombo.
Umri wake umesogea sogea sana.
Umri bado.
Umri bado. Kwa hiyo ngoja nitamfuatilia kesho, tutamwangalia kwa kina.
Nikushukuru sana BBC.
Asante sana.